Sikasema kama Mungu anaweza muue yeye. Tunafanya dua. Allah, tuko katika nyumba yako, maneno umeyasikia, si tunakuomba wewe, tunataka uonyeshe uwezo wako. Semeni amin. Mimi naomba dua, nyie hata mkiacha nitaomba peke yangu.
Kwa kweli wakati natoa khutba sikumuona, wakati naanza nataka kuswalisha ndugu yetu kameraman alipoweka kamera yake hapa kwenye mihrab ndo akaniambia Sheikh Mazinge yupo. Nikafurahi ili aje naye baada ya swala achangie juu ya hili jambo ambalo limetokea katika nchi yetu. Mtanzania anafikia hatua kumkufuru na kumtukana Mwenyezi Mungu aliyoiumba Tanzania na Watanzania na walimwengu kwa ujumla. Inawezekana mimbarini nilikasirika sana kiasi ambacho pengine hata maneno yangu hayakuwa katika hali ya ufasaha. Nirudie niseme, ninatoa wito kwa jeshi la polisi chini ya kamanda Simon Sirro, nimwambie ya kuwa kuna Mtanzania anajiita Afande Sele ametoa clip ya audio leo imesambaa Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Ameichafua nchi yetu na kutuchafua sisi sote. Ametupaka matope. Dunia inatushangaa, dunia inatustaajabu. Mtanzania huyu katika klipu yake hii, kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kumchukua kiumbe wake Dr. John Pombe Magufuli, katika kukufuru kwake huyu Afande Sele anafikia pahala anamlaumu, anamshutumu na anamkufuru Mola wetu wa haki. Kafikia pahala anamtukana Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, mfalme wetu na kila kitu chetu, anamtukana matusi ya nguoni. Kafikia hatua kumtukana Mola wake na Mola wetu kwa ujumla, tusi la mama. Kwa heshima ya Allah na utukufu wake, hii clip hatuwezi kuwasikilizisha. Mimi ninayo kwenye simu yangu na simu ninayo hapa msikitini. Sasa Afande Sirro, kama unakiri kuwa wewe ni kiumbe na muumba wako ni Mwenyezi Mungu, basi lazima uchukue hatua kali kabisa dhidi ya huyu jamaa lijinga kabisa. Ukimwacha afande huyu, umejijengea CV mbaya sana mbele ya Mola wako. Afande Sirro, siku na wewe ukirudi kwa Mola wako atakuuliza, atakwambia, miongoni mwa neema zangu juu yako nilikujalia uliweza kuwa kamanda mkuu wa jeshi la polisi ndani ya Tanzania. Nilitukanwa mimi niliyekuumba nikakuleta duniani, nikakujalia cheo hicho cha wewe kuwa IGP wa Tanzania, hukuchukua hatua wewe. Lakini walipokuwa kitukanwa viongozi wako wa serikali, wanasiasa, raia wa kawaida, mtu au mtu yoyote, jeshi lako lilikuwa likiwasaka watukanaji. Ama watukanaji walipokuwa kinitukana mimi, Mola wa haki, afande, ulikuwa unakaa kimya. Afande, jivue lawama mbele ya Mola, jivue lawama mbele ya Mola. Msiba wa Dr. John Pombe Magufuli usije ukawa sababu ya wewe kusema uko bize, nimeshindwa kumshughulikia. Mimi ninaamini majeshi yote ya nchi yetu hayajalala, yako macho, yanahangaika muda wote kulinda Ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na sina maana ya kuwa wewe ndo unyanyuke ukamkamate. Nina maana una vijana mahodari, watume wakamkamate, usiangalie umaarufu wake, mtie ndani. Kisha katika mahakama atakayopelekwa yule mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukishaletewa huyu Afande Sele, mpeleke mahakamani haraka kwa maslahi yako na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba na wewe pia. Na hakimu ambaye utaletewa huyu jamaa aliyemtukana Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wetu, Mola ambaye kila siku tunasema analipenda sana taifa hili. Tunasikiaga haya maneno, hatusikiaga? Mola ambaye tunamtanguliza kila siku mbele mbele yetu katika taifa hili, uongo kweli? Mola ambaye tukipatwa na majanga, misukosuko, mitihani, tunamkimbilia yeye kumwomba. Leo amekerwa, leo ameudhiwa, leo amekosewa, leo amevunjiwa heshima yake na kiumbe dhaifu mno katika viumbe wake, anaifuga rasta, anaikula bange, anajiita Afande Sele. Wote mshughulikieni huyo, na msipomshughulikia, wallahi nyote mmoja mmoja mtakuja kufa na mtaondoka duniani. Na miongoni mwa maswali mtakayoulizwa ni juu ya madaraka mliopewa na Mola, kisha alipotukanwa na Afande Sele mmeshindwa kumtetea Mola wenu. Message nadhani imefika. Waislamu, mimi ninamuomba Mola, namuomba bingwa wa mabingwa, ninamuomba yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ninamuomba yule mfalme wa wafalme, ninamuomba yule muumba viumbe, ninamuomba yule muumba dunia, ninamuomba yule aliyeumba mbingu na ardhi na nchi kwa ujumla, ninamuomba yule aliyeiumba Tanzania, ninamuomba yule aliyeiumba dunia, ninamuomba amshughulikie Afande Sele. Ya Rab, matusi yake si chochote si lolote kwako, hayaja kufikia. Atemeaye mate mbingu huchafua uso wake, lakini sisi viumbe wako tuonyeshe ukali wako, tuonyeshe nguvu zako, tuonyeshe namna ulivyoghadhibishwa na kukasirishwa juu ya matusi ya huyu jamaa aliyekutukana. Ya Rabbal Alamin, hata mtu wa kawaida hapaswi kutukanwa matusi haya aliyokutukana wewe. Uko wapi ya Rabbi? Nguvu zako ziko wapi ya Rabbi? Ukali wako uko wapi ya Rabbi? Ya Rabbi, nakuomba kabla ya Ramadhani Afande Chefele, Afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue Afande Sele, tena afe kifo kibaya sana. Ya Rabbi, mwangamize huyu jamaa. Ya arhamar rahimin, ya rafi'a as-samai bila amad, ya jabbar, ya kabirul mutaal, ya kabirul mutaal, mshughulikie huyu jamaa. Sisi tumeudhika, tumeumia, na wengine wameshindwa hata kuswali leo hapa msikitini. Mmoja makamaramini wangu ameshindwa kuja kuswali hapa msikitini, muda wote analia kwa sababu umetukanwa. Ya Rabbi, ya Rabbi, sisi hatuumii ila kwa sababu tunakupenda, hatuumii ila kwa sababu tunakupenda, hatuumii ila kwa sababu tunakuogopa, hatuumii ila kwa sababu tunajua wewe ndio Mola wa haki. Ya Rabbi, hatuna uwezo, sisi ni madhaifu kama yeye. Ya Rabbi, mtumie jeshi katika majeshi yako. Ya Rabbi, muangamize huyu kiumbe wako. Ya Rabbi, umteketeze huyu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, na sisi utusamehe ikiwa tunakosea kumwangamiza na kumlaani vikali mbele yako. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, alayka biman sabbak wa alayka biman kafara bik wa alayka biman shatamak.
Allahumma ya qawiyu ya matin, tunakuomba daiman wa abadan utusaidie sisi viumbe wako. Ya Rabbi, tunakuomba utupe amani ya kutosha katika nchi yetu. Ya Rabbi, kifo cha Rais Magufuli kisiwe sababu ya taifa hili kupasuka. Ya Rabbi, sisi tunaamini Rais Magufuli alikuwa ni kiumbe tu, na yote aliyokuwa akiyafanya katika kuijenga na kuisukuma gurudumu la nchi yake, wewe ndio sababu ulikuwa na wewe ndiye uliyemwezesha, na bila ya wewe asingeweza kufanya chochote. Madama upo ya Rabbi, endelea kuijenga Tanzania kimaisha, kibaraka, kikheri, kiamani na kiutulivu. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, sote tusamehe makosa yetu. Sisi tunakukosea usiku na mchana, na wewe unakunjua mikono yako usiku na mchana. Wewe ni mwingi wa kusamehe, tusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, tupambe kwa afya njema. Ya Rabbi, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Ya Rabbi, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan na utupambe kwa siha na afya njema. Ya Rabbi, tusaidie tuweze kukuabudu ipasavyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusaidie mchana wake tuweze kufunga funga ya haki na ya dhati, na usiku wake tuweze kuamka visimamo mbalimbali vilivyo haki na vya dhati. Ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma a'ti kullan minna mas'alata, Allahumma a'ti kullan minna mas'alata. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.